Basi wujuhu muswadda, nyuso zao zimevia, zimefuia, zimevia damu. Mwenyezi Mungu anasema alaisa fi jahannama, je, sio ndani ya jahannama mathwa, kuna makazi lilmutakabirina, kwa watu wenye kufanya kiburi? Bala, bila shaka ndani ya jahannam ndio kwenye makazi ya watu wenye kufanya kiburi. Mwenyezi Mungu kaleta kwa mtindo wa swali, lakini jibu lake liko hapo hapo, ndio, bila shaka yote ndani ya jahannam ndio kuna makazi kwa watu wenye kufanya nini? Kufanya kiburi, kwa sababu alkibriyau lillahi, kiburi ni cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mkubwa. Sasa ukijifanya wewe mkubwa kwa viumbe ukashindana na Mwenyezi Mungu, makazi yako ni jahannam. Mathwa ni makazi. Alaisa fi jahannama, je, basi sio katika jahannama mathwa makazi, mathwan makazi lilmutakabbirina, kwa wenye kufanya kiburi kama hao, bila shaka yote ndio makazi yao. Bala ya Rab, bala ya Rab, bala ya Rab. Wayunajji llahu, na huwaokoa Mwenyezi Mungu alladhina taqau, wale waliomcha Mungu, waliojiepusha na dhambi, Mwenyezi Mungu huwaokoa wasiingie ndani ya matatizo. Binadamu wanatokea kuteleza teleza, lakini Mwenyezi Mungu huwapa msaada kwa sababu anawapenda na wanajisogeza kwake. Kwa hivyo kuna sehemu anateleza, lakini anawaokoa. Wayunajji llahu, na anawaokoa Mwenyezi Mungu alladhina taqau, wale waliomcha Mungu, bimafazatihim, kwa kule kufanikiwa kwao. Mafaza, inna lilmuttaqina mafaza. Na kuna sehemu kule Lamu panaitwa Mafaza, jina hilo. Usifikiri mafadha manake mababa. Lakini siku hizi vijana ni faza, eh? Mimi kuna vijana huko mitaani wanaita faza mwenyewe, wananitafaza. Ukimuona yeye anitafaza, hujua anataka kunipiga kirungu tu. Faza. Unashimia hapo faza, eh? Hizi ndevu na mvi zishatosha kuitwa faza, eh? Si, nalikubali lakini si neno, eh? Faza mwenyewe, au sio? Wayunajillahu alladhina taqau, na anawaokoa Mwenyezi Mungu wale waliomcha, bimafazatihim, kwa kufaulu kwao, kwa mafanikio yao. La yamassuhum suu, halitowagusa baya. La yamassuhum suu, halitowagusa baya. Akisema halitowagusa maana hawatapatwa na baya lolote. Neno kugusa anataka kuonesha kuwa halitowafikia kwa namna yoyote. Ndio ile ya mtu unaona wakigombana wazee kuhusu mtoto, kama mtu atakumpiga huyo hapo mguse nikuone, huyo hapo mguse nikuone. Hakusudii kugusa kufanya hivi, akigusa akimfanya hivi hakuna ugomvi, anakusudia kumpiga. Umeona ile kugusa, eh? Hajaguswa mwanao, hajaguswa, maana yake hajapigwa, hajafanywa jambo baya. Ndio lugha zote duniani. La yamassuhum suu, haliwagusi baya, yani haliwafiki jambo baya kwa namna yoyote. Niliwahi kusema na nakwambia, Qur'ani ni kitabu kinachozungumza kwa ufasaha mkubwa sana na kwa lugha iliyo hai katika fikra za binadamu. La yamassuhum suu, haliwagusi baya, wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika, hawatakuwa na huzuni kwamba kuna kitu kizuri wamekikosa. Amna. Watu wa psychology wanasema huzuni nini? Alamun ala fawati mahbub, ni maumivu kwa kupoteza unachokipenda, ndio huzuni. Kitu unachokipenda kikikupotea, kimekufa, kimetoweka, kimeibiwa, ndio unahuzunika. Sasa hawatahuzunika kwamba dunia tumeikosa, labda nilikuwa na majumba kule, nilikuwa na magari na mashamba, mimi nilikuwa rais kule. Ya peponi ni makubwa, yatafunika yote ya dunia. Au tumeteseka duniani sisi na hivi, watasahau yote yale, furaha tupu itakuwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika kwa kukosa wanachokipenda hata siku moja. Allahu khaliqu kulli shay'in, 62. Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Allah ni muumbaji wa kila kitu. Khaliqu kulli shay'in.
Kuna kundi linaitwa Mu'tazila. Sasa hivi halipo duniani kama kundi. Lilikuwepo wakati fulani kundi hilo ndani ya Uislamu, lakini wamebakia watu wenye fikra zinazofanana. Ndio maana wakati mwingine hawa jamaa zetu waliokuja sasa wakitaka kumshambulia mtu humtafutia jina wakamsukumia, huyu Mu'tazila, huyu Ash'aria, si yule nani Sufi yule, wanasukuma tu majina hata kama yale makundi hayapo, kwa sababu anamuelekeza elekeza. Wakishamuona kaelekea namna hiyo, basi ni kama vile mfano wamekuja wageni wengi wameshuka melini pale, alafu kaangalia sana, huyu sura yake kama Mchina, huyu atakuwa Mchina, huyu atakuwa Mjapani, huyu atakuwa Mhindi, huyu atakuwa Mwarabu, huyu atakuwa Mzungu. Unawapa wao mataifa bila kutazama pasipoti zao, kwa vile unavyowatazama unawaelekeza. Sasa na hawa jamaa wamekuja, wakikuona unazungumza jambo fulani hivi hawalitaki, wanaanza kutafuta, kwani waliosema maneno kama haya ni akina nani katika makundi fulani? Basi huyu atakuwa Sufi, umenifahamu? Huyu atakuwa Mu'tazila, huyu atakuwa Ash'aria, huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani. Sisi hatusemi sana hivyo, wala hatuna sababu, lakini tukitaka tukawachunguza na wao tutawapa makundi, kwa sababu na hizo fikra wanazozieneza zilienezwa vile vile na baadhi ya makundi. Tena wao watakuwa ni mkorogo, si kundi moja, watakuwa ni mkorogo. Humu ndani yamo makundi tele, wamechanganya fikra, wamekuja na mseto. Lakini si vizuri sana kuendeleza malumbano. Tunasema siku zote kazi kubwa iwe ni kuusomesha umma, kuliko kukaa tukaendesha malumbano, hayana faida. Kazi yake ni kutugombanisha, kutufanya tusipatane. Juzi huko tunapewa taarifa Mombasa, Kenya, kenda mtu mmoja kapokewa kwa maandamano makubwa sana, shekhe. Sasa imeanza mashekhe wanapokewa kwa maandamano. Umeona? Zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida, shekhe kaja anakwenda anatoa mawaidha. Sasa ukishaanza sasa kumtia mitaani shekhe na maandamano, unaweza kuliona ni zuri hilo, lakini inaweza kutokea kundi halitaki jambo lile. Nini kitatokea? Itakuja mambo ya kurushiana mawe. Tumeanza kuwa kama vyama vya siasa sasa, makundi. Lakini ndo kila mmoja na fikra yake. Mie sioni kama ni njia nzuri hizo. Wao kama wanaziona njia nzuri basi na waende. Haya. So Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Kundi la Mu'tazila linasema Mungu hajaumba kila kitu, viko vingine hakuviumba, kaviumba binadamu. Inaleta matatizo kweli kweli. Sasa ukiwapeleka kwenye aya hizi Allahu khaliqu kulli shay, wakamwambia hii sio kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Ndio yale ya kullu bid'atin dalala. Ukiwapeleka sema hii si kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Unaona? Binadamu akitaka kuliepusha jambo katika hukumu anatoa visingizio, na akitaka kuliingiza anatoa visingizio. Allahu khaliqu kulli shay. Wao wanasema vitendo vyetu tunaviumba wenyewe. Hizi simu tumeziumba sisi, Mungu hajaumba hii. Nyumba tumeumba sisi. Ye Mungu kaumba ulimwengu tu na nini mwanzo, alafu basi kaka kitaka sema haya palipobakia umbeni nyie. Lakini ukienda kwenye mjadala pana mambo mengi. Kwani kuumba ni nini? Ni lazima iwe kitu hakipo kabisa, alafu Mwenyezi Mungu kakileta. Wewe unachukua udongo unatengeneza banda, halafu unasema umeumba. Umeumba vipi? Udongo umechukua Mwenyezi Mungu, fito umechukua za Mwenyezi Mungu, makuti umechukua ya Mwenyezi Mungu, maji umechukua Mwenyezi Mungu, umechanganya, sasa umeumba nini? Lakini ndio fikra zao. Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ndio mtetezi au msimamizi vile vile. Wakili ana mambo mawili, anaweza kuwa analisimamia jambo kwa maana ya wakala, au analitetea jambo likiwa lina tatizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila kitu anakisimamia yeye, vyote vinakwenda kwa amri yake, na akitaka visiende haviendi. Hata si binadamu wenyewe, Mwenyezi Mungu tunaishi sisi kwa amri yake ya kun fayakun. Akizuia pumzi dakika 5, ngoma imekwisha. Vyote vinakwenda kwa anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu.
Yeye ndio msimamizi wa kila jambo. Lahu maqalidu samawati wal ardi. Wazee wa zamani wametafsiri ni zake yeye funguo. Maqalidu wametafsiri mafatihu, funguo. Lakini neno maqalidi hasa ni kufuli au pingu. Ndio aghlabu ya neno maqalidi zitakuwa ni pingu au kufuli, yaani kitu chenye kufunga, sio kitu chenye kufungua. Lakini ikishakuwa ni zake kufuli, basi yeye ndo aliyezifunga na yeye ndo mwenye kuweza kuzifungua. Ni zake pingu, yeye ndo alozifunga na yeye ndo mwenye uwezo wa kuzifungua. Kwa hivyo hata ukisema ni zake funguo utakuwa hujaipoteza maana, lakini umekwenda maana ya mbele zaidi ambayo haijatajwa kwenye neno moja kwa moja. Sasa mfunguo angesema lahu mafatihu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kasema kule mafatihu, hapa sema maqalidu, basi ni zake kufuli au zake pingu. Samawati wal ardhi, za mbingu na ardhi, yote anayoyafunga anayafunga yeye, na akitaka kuyafungua anayafungua yeye, yote katika mbingu na ardhi. Yaani anataka kulizuia analizuia, na anataka kuliachia analiachia. Walladhina kafaru, na wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, biayati llahi, na aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. Hawataki kufahamu kwa Mwenyezi Mungu haya ni mambo yake, wanakwenda wakaabudu kwengine, wakaamini vingine, hao wamekula hasara. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara kikweli kweli. Al khasiruna ndio wenyewe hasa waliokula hasara, na inajulikana hasara nini. Aya 64, qul afa ghaira llahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Qul, sema, afa ghaira llahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, a'budu, ni muabudu, ayuha aljahiluna, enyi watu wajinga. Lugha kali, lugha kali sana kwenye suala la shirki. Uislamu hauna sumile, Uislamu hauna compromise, hauna muafaka katika suala kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hapana. Mungu aabudiwe peke yake. Huo ndio Uislamu. Na ndio maana ukaona katika maeneo yote ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kukataa shirki, aya zake zinakuwa ziko wazi na kali. Ndio msingi uliojengewa Uislamu juu yake. Ukilegea kwenye shirki, basi Uislamu wote umeanguka. Qul, sema, afa ghaira Allahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, aabudu, ni muabudu, ayuha aljahiluna, enyi watu wajinga nyinyi. Sifanyi. Toa msimamo wazi katika suala la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna amri ya kumshirikisha inayoweza kusikilizwa yoyote. Lazima abudiwe Mwenyezi Mungu peke yake, na huu ndo msimamo halisi wa Kiislamu. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako mitume wote. Hili jambo si lako peke yako, ni mnyororo huu umeanza kwa Adam unaishia kwako, namna hiyo hiyo moja. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako miongoni mwa mitume. Unasemaje wahi huo? La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna amaluka, kweli hakika zitaporomoka amali zako, hakuna jema litakalohesabiwa. Ni sawa sawa na dereva aliokuwa hana leseni, hata kama anajua kupiga misere, hata kama nini, atapelekwa kituoni, hana leseni. Ruhusa ya kuendesha gari ni leseni, sio kujua kuendesha gari. Kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, ile si baskeli.
Kujua kuendesha baskeli ndio ruhusa ya baskeli, lakini kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, mpaka uwe na leseni. Na tauhidi, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ndio msingi wa kukubaliwa vitendo vyote, ndio leseni. Huna leseni, amali zako zote zimeporomoka. Wewe umeambiwa hivyo na mitume kabla yako wameambiwa hivyo, na kila muumini anaambiwa hivyo hivyo. Pambana kwanza uondoe shirki, ubaki na tauhidi, umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, halafu vitendo vingine vitaangaliwa. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako, ila alladhina min qablika, na kwa wale walikuwa kabla yako miongoni mwa mitume wote waliopewa wahi. La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna, kweli hakika vitaporomoka, amaluka, vitendo vyako. La yahbatanna, vitaporomoka, si kuanguka, vitaporomoka. Na kuanguka na kuporomoka ni maneno mawili, lakini hili la kuporomoka ni zito kuliko lile la kuanguka. Sasa kaporomoka tofauti na kusema kaanguka. La yahbatanna, vitaporomoka, amaluka, vitendo vyako, wala takunanna, na kweli hakika utakuwa minal khasirina, katika waliokula hasara. Bure umefanya mambo haya, hayana faida yote, hasara tupu, biashara yako imedoda. Sasa Mwenyezi Mungu anakuwa mkali kwa mitume wake. Je, kwetu sisi? Sasa wahi huu kapewa Mtume Muhammad, wamepewa na mitume wengine, halafu na sisi je? Maana umefuatana na babako, halafu bahala babako anagombezwa, anagombwa. Tena wewe hapo una cha kusema? Wewe ndio unainamisha uso zaidi, humtizame tule baba. Wewe mzee mpumbavu ni nani? Sawa bwana, tajirekebisha. Basi wewe tena humtizame babako, maana unatazama chini. Si anagombwa yeye mzee, tena wewe mdogo itakuwa vipi? Sasa ikiwa wanagombwa mitume katika aya hii, tena sio wa kawaida, lazima tuone haya. La yahbatanna, vitaporomoka amaluka, vitendo vyako, wala takunanna, na kweli hakika utakuwa minal khasirina, miongoni mwa waliokula hasara. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu, sio tu uache shirki. Hii bal wakati mwingine inakuja kwa maana ya lakini, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Watu wa Mombasa wanaitumia sana bali kuliko sisi. Sisi watu wa Zanzibar na Tanzania bara neno bali hatutumii, tunatumia lakini mara nyingi. Bali huyu mzuri, bali shekhe huyu ajua kuongea, bali wanatumia sana. Sisi bali tunaiona kama ni ya Waarabu zaidi, tunatumia lakini. Hao Waarabu wanatofautisha matumizi ya lakini na bali, sisi hatuna tofauti kubwa, twende tufahamiane. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Tumekukataza shirki, lakini sio maana yake na Mungu asiabudiwe. Aabudiwe Mwenyezi Mungu, asishirikishwe tu. Usije tena maneno ya nyumbani ukagea jongoo na ntiwe. Huyu mkisema hivi anapata tabu kweli, huyu mzee wa dosidosi na matui huyu. Tukupeleka kwenu Mrangi kamjingi jingi wewe. Kuna hawa jongoo, unajua jongoo? Sasa ukitaka kumtoa ile unachukua ujiti, unamwekea hivi, anajizungusha mwenyewe, anajizonga, alafu unamrusha. Ukishamrusha ule ujiti utupi, unaweka pembeni, kwa sababu siku ya pili akitokea mwingine unatumia ule ule ujiti. Sio tena umetupa jongoo na ujiti nao utupe, alafu kesho yake ukaanza kutafuta mwingine. Umenifahamu? Usitupe jongoo na mti wake, tupa jongoo, mti baki nao. Hasa isije kuwa unaikataa shirki na Mungu humwabudu. Katae shirki, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Wa kum minashakirin, na kuwa miongoni mwa wanaoshukuru sana kwa daraja uliopewa hilo, kwamba wewe umekuwa mtume, umepewa wahi, umependelewa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Waislamu, tunaujua ukweli, tunayo nafasi angalau ya kusikiliza madarsa. Kuna wengine ni Waislamu wanayatamani haya hawayapati kutokana na mazingira walionayo na maeneo waliopo. Ndio maana wengine tumeamua kufanya kazi hizi mpaka katika mitandao mbalimbali. Mtu mmoja siku moja akauliza, mbona shekhe unatumia sana mitandao? Nikamwambia mitandao sasa hivi kuna maeneo duniani huko watu sio tu kwamba hakuna Uislamu, Anaishi lakini yuko busy tangu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, na maeneo ya kwenda penye msikiti au darsa ni mahala pa mbali, lakini wanayo mitandao. Akifika nyumbani anaangalia kwenye mtandao kwa time yoyote anayotaka, anapata mawaidha, anapata darsa, anapata kujifunza. Sasa unakwenda kuchukua fatwa kwamba kamera haramu, haifai kupiga picha, haifai kuonekana kwenye kamera. Kazi nyingine kubwa sasa kuwafikia. Kwani sauti haiwezi kufanya kazi? Cha sauti na cha kuonekana iko tofauti kubwa katika kuelimisha. Ndio maana mwalimu anayeonekana na wanafunzi anafundisha zaidi kuliko mwalimu asiyeonekana na wanafunzi. Na ziko alama usoni kwenye mwili zinasaidia katika kufundisha. Lakini ala kula hal, ndio mambo tunakutana na watu wenye misimamo tofauti tofauti. Wa kum mina shakirin, na kuwa na wenye kushukuru, kuwa miongoni mwa wenye kushukuru kwa daraja hiyo uliopewa. Wama qadarullah haqa qadrihi, na hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadiri yake. Hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadiri yake, yani hawajamchukulia Mwenyezi Mungu kama inavyostahili katika zile fikra zao, wanamuelewa sivyo Mwenyezi Mungu, wanamchukulia kama kiumbe. Ndo yale ya kusema alifanya kazi siku 7 6, ya saba akachoka, hoi taabani, jamani, kuumba mbingu na ardhi tena si mchezo, ngoja nilale kidogo. Oh, akakoroma, anatoka madenda. Hii hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo, wamemuona kama binadamu. Yaani Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, hafanani na kitu chochote. Kwa hivyo kusema anahitaji wasaidizi wa nini, naye anaweza kila kitu? Kwani wasaidizi nini? Si kwa sababu ya udhaifu mtu anataka wasaidizi. Sasa wasaidizi wa nini? Hahitaji wasaidizi. Kwa hivyo ikiwa hujamfahamu Mwenyezi Mungu inavyofaa kumfahamu, ndio sasa unaanza kuyumba, unakwenda huku na huku na huku na huku. Kuna mtu mmoja anasema, we shekhe mzima yake umekaa unaumwa miaka na miaka, tukupeleke kwa waganga wakusaidie. Kaambia, kwani unafikiri Qur'ani inatosha peke yake kujua Qur'ani tu na nini na mambo hospitali hospitali? Analeta kwenye kichwa hichi mawazo hayo. Du, nikajua huyu hajajua kadiri yangu. Nikamwambia bwana, nimekusikia lakini niache. Mie unipeleke kwa mganga? Nikakae nimepinda goti ati kama atari bizari mushtara au wapi? Sie. Bora nifike kitandani kuliko kwenda kwa mganga kanipiga ramli. Hizo ramli zenyewe nimezisoma pia nazijua, sizitumii tu. Sio utanibabaisha kwa ramli. Miti shamba sawa, tumia mzizi huu, tumia hichi, tumia hichi, tumia hichi. Wakati mwingine kuto kujijua na kuto kumjua mtu kunasababisha mashaka mengi sana. Na sisi kuto kumjua Mwenyezi Mungu ipasavyo kunasababisha shirki, wakati mwingine kunasababisha udhaifu katika imani. Na ndio maana Qur'ani na hadithi za Mtume sallam zimemtambulisha sana Mwenyezi Mungu ili tumjue. Basi ma qadarullah haqa qadri, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu inavyopasa kumkadiria, hawajamuelewa Mwenyezi Mungu inavyostahili kumuelewa. Wal ardu jami'an na dunia yote, qabdhatuhu, mkamato wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, wasamawatu, na mbingu, matwiyatun, vimekunjwa, biyaminihi, katika mkono wake wa kulia. Tunatafsiri kwanza neno kwa neno, alafu tuone sasa tunakwenda vipi katika tawili. Nasema wal ardu jami'an, na dunia yote, qabdhatuhu, mkamato wake, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Hapa hivi sasa dunia hajaikamata yote Mwenyezi Mungu, katuachia na sisi tufanye tunavyotaka, katupa uhuru. Lakini siku ya kiyama hatutakuwa na nafasi ya kufanya lolote katika hii dunia, achilia mbali akhira. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, na kila kitu kitakwenda, wa idha albiharu sujirat, vyote Mwenyezi Mungu atachukua mwenyewe. Hapa sasa hivi unatamba hapa pangu, hili shamba langu, si vyote vitakuwa vyake siku ya kiyama. Atasema limanil mulku alyawma lillahi alwahidil qahhar. Lakini hivi katuachia kidogo tutambe duniani kwa sababu ya mtihani, basi tunadhani kwamba dunia hii ni mali yetu. Si mali yetu hii, ni miliki yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Katupa tu kwa muda.
Sasa mtu anatamba kwa pesa,